Mwanakondoo ameshinda, mtazamaji wa Njiwa Media ambaye kwa wakati huu unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo inafahamika kama Njiwa Media. Mimi naitwa Jongo kutoka Njiwa Media, na kwa siku hii ya leo ndani ya zile tano zilizotengeneza kiki ama zilizo make headline sana sana, tunaenda kuangazia ama kutazama ule uzinduzi wa gari jipya la kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini ambao ulikuwa linazinduliwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na hilo tukio zima lilifanyika kwenye kanisa ambalo naliona nyuma yangu hapa. Hapa nazungumzia kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini ushirika wa Rungwe. Ni kanisa kongwe kweli kweli likiwa na historia ya rukuki, lakini historia mojawapo ni kwamba lipo hapa tangu mwaka 1891. Na nikukaribishe katika zile tano tu tukaziangazie moja kwa moja zile tano ambazo zilienda kutengeneza kiki kweli kweli katika uzinduzi huo. Kulikuwa na matukio mengi ambayo ikiwemo pia uimbaji ambapo watu waliselebuka kweli kweli, yani ilikuwa humu tu, yani humu tu. Watu walikuwa wakiselebuka, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni ile furaha ya uzinduzi wa gari jipya aina ya Land Cruiser hard top ya mwaka 2020. Na tuende moja kwa moja kwenye nafasi ya kwanza tukaangalie, ambapo nafasi ya kwanza tunaenda kuangazia namna ambavyo gari iliweza kuwasili katika viwanja hivi hapa vya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Hapa nazungumzia ushirika huu wa Rungwe, gari jipya aina ya Land Cruiser hardtop ikiwa inawasili, na hii ndo nafasi ya kwanza. Twende tukaitizame, alafu tutarudi kuangalia nafasi ya pili.
Sasa sijui tukalie huku maana inaonekana popote ni wakubwa.
Toa mfuniko wa mbele huo. Hiyo.
Asante kwa kutizama namna ambavyo gari iliweza kuwasili katika maeneo haya ikiwa inakamata nafasi ya kwanza, lakini moja kwa moja tuende tukatazame ile nafasi ya pili, na ni namna jinsi ambavyo hiyo gari ilizinduliwa, lakini pia kuwekwa wakfu na Baba Askofu Kenani Salim Panja wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Ilikuwa ni tukio moja ambalo liliwavutia watu wengi sana, lilikuwa linafanyika nje ya kanisa hili la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Tuende moja kwa moja kwenye nafasi ya pili, tutarudi kwenda kuiangazia nafasi ya tatu na ya nne.
Na ufungua mlango wa gari hili na kuliwasha katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni.
Asante kwa kuendelea kufuatilia zile tano za njiwa ambazo zilienda kutengeneza kiki kubwa kwelikweli katika uzinduzi wa gari jipya la kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Ulienda kutazama nafasi ya kwanza na ya pili, na sasa moja kwa moja tuende tukatazame nafasi ya tatu na ya nne. Hapa nazungumzia nafasi ya tatu na ya nne zitakwenda kwa pamoja. Kwenye nafasi ya tatu tunakwenda kuangazia namna ambavyo watu shangwe lililipuka kweli kweli baada ya kwaya kutoka ushirika wa Rungwa Ileje kupanda kwenye madhabahu ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini ushirika wa Rungwe hapa katika uzinduzi huu. Aise, walifanya kitu poa sana ikiwa pamoja na kwenda moja kwa moja kupiga nyimbo yao live iliyoonekana kuwavutia watu wengi na kwenda kuwatuza. Twende tukaangalie, lakini pia tutamalizia na nafasi ya nne ambapo tutaenda kuangalia mwimbaji binafsi ambaye alienda kuvunja rekodi na kuwasimamisha kanisa zima wakiendelea kucheza kwa namna tofauti tofauti, wengine wakiipiga ile humu tu humu tu humu tu. Twende tukacheki nafasi ya tatu na ya nne, alafu tutarejea kwa ajili ya nafasi ya tano.
Tumekwisha kutazama nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na tumebakiza nafasi moja tu, nafasi ya tano katika tano zetu za Njiwa. Na nafasi ya tano tunakwenda kuangazia namna ambavyo watu waliamua kujitoa, lakini pia tunaenda kutazama kile ambacho aliweza kuzungumza ambaye alialikwa kwa siku hiyo kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo wa gari jipya la kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Hapa namzungumzia ndugu yetu Mafwenga kutoka maeneo ya Songea, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika ibada hii ya changizo pia, kwa sababu ibada hii ilikuwa na mambo mengi ukiachilia mbali kuweka wakfu na kuzindua, lakini pia watu walikuwa wanaendelea kuchangia pesa za kuhakikisha kwamba gari nyingine inapatikana. So tulikuwa na mgeni rasmi hapa, kuna mambo rukuki aliyazungumzia, lakini pia mwishoni akatangaza kile kiwango ambacho kiliweza kupatikana katika hiyo harambee ya kuchangia ununuzi wa gari nyingine. Yani ni bandika bandua, bandika bandua. Twende moja kwa moja tukamwangalie ndugu yetu Mafwenga kutoka Songea ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi kwa siku hiyo.
Napenda kuwashukuru watu wote ambao mmejitoa kwa ajili ya gari. Kwa kweli mmetutia moyo hata sisi ambao tumetoka mbali kuona jinsi mnavyomtumikia Mungu katika kipawa cha kumtolea Mungu. Mungu awabariki sana. Akawazidishie pale ambapo mmetoa. Najua watu mna majukumu mengi lakini bado mmetoa. Lakini pamoja na hivyo tutaendelea kutoa tu. Yaani hakuna cha kukwama, hilo gari lazima linunuliwe. Baba yangu Mtuli, ninakushukuru sana kwa kazi kubwa. Huko Dar es Salaam mimi nikajaribu kutafuta kwenye simu ile nilione ni wa kwanza kuliona gari ukanikwepa. Lakini nashukuru Mungu nililiona kwa njia ya mawazo, leo nimeliona. Mungu awabariki sana Mtuli. Kwa kweli jamani, gari la pili lazima linunuliwe. Kwa moyo uliotoka hapa lazima linunuliwe. Sina muda wa kuongea mambo mengi, nasema lazima tununue. Kwa jinsi bajeti tuliambiwa baba yetu mwenyekiti kwamba laki milioni moja, milioni 130. Jamani, sio hela nyingi. Ni hela nyingi kwa kuiona na kwa kusikia, lakini tukiamua kuifanyia kazi sio hela nyingi. Watu wanasema hivi, ukitaka kupika kitu labda nyama iko pale pembeni, wanakuambia ili ule nyama hiyo unataka uwashe moto upike ule. Unasema je, nitapata wapi kuni? Usihangaike sasa kutafuta kuni. Sisi kwenye kazi yetu tunasema washa moto, kuni zitapatikana tu. Na sasa mchungaji na kamati tendaji na halmashauri kuu wamewasha moto wa kununua magari matatu. Sisi kazi yetu ni kutafuta kuni, lazima kipikwe. Na milioni 10,500,000. Hii ni ahadi ya gari jipya. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa unaendelea kufuatilia Njiwa Media, hususan katika zile tano, kuhakikisha kwamba unaenda kupitia yale matukio matano ambayo yalionekana kuwavutia watu wengi. Naam, bila shaka utakuwa umeweza kuenjoy na vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika siku ya tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024. Hapa nazungumzia vile vitu ambavyo vili make headline wakati wa uzinduzi wa gari jipya la kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Tunashukuru sana kwa watu wote ambao walishiriki siku hiyo, lakini shukrani za dhati ziwaendee ndugu zangu wa familia ya Njiwa katika mtandao wa WhatsApp ambao walihakikisha kwamba kampeni ya jaza full tanki gari jipya iliweza kufanikiwa. Asante sana, lakini pia nikushukuru wewe ambao unaendelea kutazama Njiwa Media kila wakati. Mimi jina langu naitwa Jongo. Shukrani za dhati zimwelekee Mwenyezi Mungu kwa sababu anaendelea kutukutanisha nawe kila siku. Usiache kufuatilia Njiwa Media, lakini hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ambayo inafahamika kwa jina la Njiwa Media na kutufollow katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram. Mpaka wakati mwingine.